Nilivyoponzwa na Sauti Yangu sehemu ya 7. Mtunzi anaitwa Hans Marcelini. Mimi naitwa FelixMwenda. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii unaweza kuipata katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu ya 6 tulisha pale ambapo licha kwamba Anita alikuwa anawakataa wanaume wengi pale ofisini, mimi nikatumia sauti yangu vizuri kuweza kumpata. Kilichoendelea, hii ni sehemu ya 7. Nakumbuka ilikuwa ni siku moja ya Jumamosi, wakati sina kipindi chochote na wala Anita pia hakuwa na kipindi. Tuliamua tutoke kidogo kwa ajili ya mazungumzo ya hapa na pale. Labda mpenzi msikilizaji unaweza kujiuliza Anita yeye alikuwa ni mtangazaji wa kipindi gani? Basi Anita yeye alikuwa ni mtangazaji wa kipindi cha filamu na wasanii. Yaani kipindi chake kilikuwa kikizungumzia kuhusu maisha ya wasanii pamoja na dondoo fupi za filamu za Kitanzania. Kipindi hicho kilikuwa kinaruka kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa. Muda ilikuwa ni saa 4 asubuhi hadi saa 6 mchana. Nilitafuta sehemu nzuri ambayo niliamini kabisa kwamba ilikuwa na utulivu mno na wala bugudha za aina yoyote zisingeweza kabisa kutokea. Mara baada ya kufika katika eneo hilo ambapo kulikuwa na hoteli iliyoko nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, yani Bagamoyo, tuliweza kuagiza vyakula na vinywaji tulivyokuwa tunahitaji kuvitumia muda ule. Mara baada ya kuletewa tukaanza kula. Anita, unatafuna vizuri sana unajua. Nilizungumza vile kiutulivu huku nikiwa namtazama Anita ambaye alikuwa akitafuna bila kufumba mdomo wake. Mbona kawaida sana Felix bwana, alizungumza kwa kucheka kidogo kimapozi. Kumbe pia una dimples ye. Niliongeza na utani huo mara baada ya kuiona dimpo moja katika shavu lake la kulia. Felix, lakini una nini bwana? Anita kaongeza huku akiwa anacheka na kujinamiza chini ili dimples zake zisionekane. Lakini serious Anita, yani kwenye suala la kutafuna it's very very serious. Mwanamke ndo unatakiwa utafune hivyo na sio unatafuna tafuna tu ovyo ovyo. Binakuwa ilete picha nzuri. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Julie. Yaani huyo bwana alikuwa ametolewa out na bwana wake kipindi wako kwenye mchakato wa kuoana. Lakini walivyokuwa kwenye ile out, yule mdada kipindi anatafuna basi alikuwa akitafuna ovyo ovyo tu. Basi bwana Julie akampiga chini siku hiyo hiyo mchumba wake kisa tu kutafuna. Sasa hongera sana Anita. Unatafuna vizuri, alafu naongea vizuri pia na kila kitu chako ni kizuri. Nilimaliza kuzungumza huko nikiwa namwacha Anita hoi kwa kicheko mara baada ya simulizi ile ya Julie. Alikuwa anacheka tu Anita. Alikuwa anacheka tu Anita mara baada ya kumweleza vile. Felix, acha bwana. Usifikiri hapo unawahadithia wananchi mikasa yako bwana. Yaani huyo jamaa yako naye alikuwa si muoaji basi. Eti kutafuna tu ndo kumfanya aache kuoa? Kweli is it possible? Serious Anita. Wala sikutani. Unajua kitu kidogo tu katika maisha ya kawaida kinapokuja kwenye mapenzi kinakuwa ni kikubwa sana. Haya bwana. Asante Felix. Akazungumza kwa akiwa anacheka. Lakini Anita, kuna kitu nilikuwa nahitaji kukueleza. Niliweka umakini sana katika uso wangu huku nikiwa naendelea kumtazama Anita aliyekuwa ameacha kula na kunitazama usoni. Niambie tu Felix, nakusikiliza. Safari ya mtu mmoja inaweza kuwa ya haraka mno kuliko watu wawili ama zaidi ya wawili. Lakini vile vile safari hiyo hiyo ya mtu mmoja licha kwamba ni haraka, huwa inachosha sana kuliko vile ambavyo inafahamika. Unajua ni kwa sababu gani? Nilimtupia swali hilo Anita aliyekuwa ametingisha kichwa kukataa. Okay. Safari ya mtu mmoja huwa inachosha kwa haraka kwa sababu hakuna mtu wa kuweza kukupa support njiani wala kukuliwaza. Na unapokuwa mwenyewe unatumia nguvu nyingi sana kuwaza na kufikiria pia sehemu inayofuata kutoka pale ambapo ulipo. Nilimwacha dada yule huku akiwa anacheka kutokana na concept hiyo ambayo nilikuwa nampatia. Una vituko kweli wewe. Niliongezea na neno hilo mara baada ya kucheka kule. Lakini Anita, najua umeshafahamu tayari kitu gani namaanisha. Nilimhoji vile huku nikiwa najijaza sura ya mahaba katika uso wangu.
Ya, nimeshaelewa Felix. Si umemaanisha kwamba watu wasio wanatembea wamoja wamoja ama? No Anita. No. I wanna be belong to you. Nahitaji niwe wako mama. Nahitaji niwe mpenzi wako, mumeo na hata baba wa watoto wako vile vile. Nilipasua jipu hilo lililokuwa limejaa katika moyo wangu. Niliweza kumwambia ukweli Anita. Nilishuhudia wasiwasi kutoka katika uso wa Anita waziwazi. Nikajinyanyua pale kwenye kiti ambacho nilikuwa nimekalia na kumsogelea mwanadada Anita aliyekuwa na uzuri wenye hadhi ya kipekee. Nikamshika mgongoni. Anita akashtuka. Alishtuka mno. Akainamiza uso wake chini. Aliinama chini kwa aibu Anita. Anita mama, nakupenda. Nakupenda sana. Na tangu siku ya kwanza kabisa kukuona, moyo wangu ulishtuka sana. Na kadri nilivyokuwa nazidi kukuzoea ndivyo hivyo moyo wangu nao ukawa unazidi kuthibitisha hilo. Nakupenda sana Anita, na nahitaji kuwa nawe mrembo. Nilizungumza kwa sauti ya utaratibu huku nikiwa namgusisha kidevu chake kwenye shingo yangu. Nilikuwa nazungumza tu vile. Felix. Anita kwa tabu akaniita huku akiwa analazimisha nitoke kwenye shingo yake. Naam Anita. Nikaitika kwa sauti yangu nzito nzito kama kawaida. Unasema kwamba tangu siku ya kwanza kuniona moyo wako ulishtuka na kunipenda. Lakini hizo siku zote ulikuwa wapi kuja kuniambia hadi leo ndo unakuja kuniambia? Kwa nini hukuniambia mapema? Yaani siwezi nikakurupuka tu nikakwambia nakupenda. Mimi ni binadamu na nina vigezo ambavyo navihitaji mtu ambaye nataka kuanza naye safari ya maisha awe navyo. Kwa hivyo nilikuwa kwenye utaratibu wa kukuchunguza Anita, na pale moyo wangu uliporidhika ndio hivi nimeamua niweze kuweka bayana. Nilizungumza vile kwa utulivu kwenye sikio lake la kulia Anita. Unajua ni kwa nini nilikuwa natumia sikio lake la kulia? Sikio la kulia ndio linalotafsiri kwa haraka zaidi mawimbi yote ya sauti yaingiayo ndani, na ndio maana hata wale wanaosikiliza lecture basi unashauriwa kulipendelea sana sikio lako la kulia kuliko la kushoto kwenye kusikiliza. Felix, Anita akaniita tena. Niliitika kwa sauti yangu ile ile ya utaratibu. Naomba usinifanyie hivyo tafadhali. Najisikia vibaya na kuomba uje ukae kwenye siti yako ya awali. Anita alizungumza huku akizitoa pumzi kwa tabu. Nilikuwa nimeshaelewa linaloenda kumtokea, kwa hivyo nikaacha na kurejea kwenye siti yangu ya awali. Nikakaa pale kwenye siti. Niliweza kurudi pale na kukaa nilipokuwa nimekaa awali. Felix. Kipindi nikiwa nakaa kwenye siti yangu, Anita akaniita huku akiwa ananitazama. Nami nikamtazama kama ishara ya kusikiliza kile ambacho alikuwa amekusudia kunieleza kupitia wito ule. Ni kweli unanipenda? Akanitupia swali hilo. Hilo halina ubishi kabisa Anita. Nikajibu kwa kujiamini huku nikiwa namtazama mrembo yule. Anita alikuwa ametulia kidogo, akatazama chini na kisha akaniangalia usoni na kisha kuzungumza. Nakuomba sana unipe muda wa kulifikiria jambo hili Felix, kwa sababu umenisurprise sana. Nikatabasamu na kisha kukubaliana na ombi hilo. Basi tuliendeleza stories zingine za hapa na pale hadi tulipohakikisha tumeridhika na kisha kuondoka. Tuliweza kuondoka siku ile. Usiku wa siku ile nikiwa nimejilaza kitandani kutafuta usingizi kwa ajili ya kuwahi kipindi cha siku iliyofuata ambayo ilikuwa ni Jumapili, mara simu yangu ya mkononi ilianza kuita. Niliamka na kisha nilipotazama kwenye skrini ya simu hiyo nilikutana na jina nililokuwa nimelisave Comrade. Nilitabasamu sana mara baada ya kugundua kwamba mpigaji alikuwa ni Hansi Marcelin ambaye nilikuwa nimemsave vile. Alikuwa ni Hansi ananipigia. Neno comrade humaanisha watu wanaofanya kazi ofisi moja ama taaluma moja. Nikaipokea simu ile. Ah, hello Comrade Hansi. Nilisabahi mara baada ya kupokea simu ile. Yo, habari yako mzee? Hansi akazungumza naye kiutani. Salama tu. Vipi, ulifanikisha ile ishu yako? Hansi akauliza swali ambalo kwa namna moja ama nyingine nilitambua kabisa kwamba alikuwa akiniuliza kuhusu Anita, kwa sababu nilimweleza na yeye pia, na ndiye aliyenipa ushauri wa kuweza kumweleza. Ya, nishachinja mzee. Vipi, kwa hiyo naweza kumuita shemeji au sio? Hansi aliuliza huku akiwa anacheka, nami nikawa nacheka tu. Ya, hapana.
Hapana, bado kidogo, hajanipa jibu bado. Kaniambia kwamba nimpe muda kidogo. Oh, ila utulie sasa, maana nyi vijana hamchelewi kabisa kufanya ya kijana wa Tandale. Ya, hapana bro, mtoto akielewa lazima nivute ndani kabisa. Okay, sawa. Sasa sikia. Hansi alizungumza akionyesha kuna jambo alikuwa anahitaji kunieleza. Nikawa makini sana kumsikiliza. Akaendelea kuzungumza. Kuna mdada mmoja hivi amenitafuta leo, tukapiga sana story. Ana mkasa ambao kiukweli hata mimi ulinitoa machozi sana alipokuwa amenisikilizisha, maana kwenye mitandao ya kijamii alikuwa ameshawahi kuweka tayari. Alizungumza na kisha kuniacha kidogo ili kunipa nafasi ya mimi kuzungumza. Hilo ndilo huwa ni adabu ya mazungumzo ya simu. Mkasa upi huo? Nikauliza kwa shauku. Sikiliza, kesho tutakutana naye, halafu nitaomba mkasa wake uanze nao kesho, na hata kama kuna mwingine basi gairisha, tuanze naye huo, nitakuambia ni kwa sababu gani. Hansi alizungumza na kuzidisha kunipa hamu ya kuendelea kumsikiliza. Kwa hivyo kesho atakuja ofisini, sio? Ya. Cha msingi wahi mapema kabla ya kipindi umsikilize. Yaani ninavyokuambia, ukipata bahati ya kusikiliza mwenyewe basi utaomba uanze nao. Yaani ni mkasa ambao uko very very heart touching kwa kweli. Basi sawa mzee, mtajitahidi sana kuwahi kesho. Tuliagana na kisha kukata simu zetu. Kilichofuata mara baada ya pale ilikuwa na usingizi ambao ulifuatiwa na ndoto za hapa na pale ambazo zote zilikuwa zikihusu mahaba kati yangu na mwanadada Anita. Nilikuwa namfikiria sana Anita. Kilichoendelea tukutane katika sehemu ya 8. Mimi naitwa FelixMwenda.